Ujambo na karibu mwana Sam TV popote ulipo. Karibu tuweze kuendelea kwenye habari zetu. Bintiye kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anayeitwa Winnie Odinga pamoja na mwanaye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anayeitwa Kennedy Musyoka wamelilia bunge la kitaifa hapa nchini Kenya kuweza kuwachagua kuweza kuingia kwenye bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East African Legislative Assembly. Wawili hao waliweza kuzungumza wakiwarai wabunge kuweza kuwapigia kura katika uchaguzi wa Novemba 17 mwaka 2022 katika bunge la kitaifa. Wawili hao walisema wanafaa kutazamwa kama Wakenya wowote kwa kutegemea ufaafu wao bila kuweza kujali familia ambazo wanatoka kama ni za wanasiasa hapa nchini. Bi Odinga alisema azma yake katika bunge la Afrika Mashariki haina uhusiano wowote na baba yake mzazi Raila Odinga, akisema anafanya kampeni kama wengine walioweza kupendekezwa na majina yao kuweza kuwasilishwa katika bunge la kitaifa. Wawili hao ambao ni bintiye Raila Odinga pamoja na mwanaye Stephen Kalonzo Musyoka anayeitwa Kennedy Musyoka walisema wanafaa kutazamwa kama Wakenya kwa kutegemea ufaafu wao bila kujali familia ambazo wanatoka kama ni za wanasiasa. Bi Odinga alisema azma yake katika bunge la Afrika Mashariki haina uhusiano wowote na baba yake mzazi Raila Odinga, akisema anafanya kampeni kama wengine walioweza kupendekezwa na majina yao kuweza kuwasilishwa bungeni. Bwana Musyoka aliyeweza kuhudumu kwa miaka 5 katika bunge hilo la Afrika Mashariki alisema tajriba yake ya miaka 5 inampa uwezo wa kuendelea kuhudumu. Wakati huo huo, Rais William Samoei Ruto wiki ijayo ataongoza kikao cha nne cha wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza kuwakabidhi chaguo lake la wanachama wa bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East African Legislative Assembly, kabla ya kuamua wale watakaochaguliwa kwa nyadhifa tano tulizo nazo katika bunge la Afrika Mashariki. Mkubwa ameitisha kikao cha wabunge wiki ijayo kujadili swala hilo. Katika kikao cha wabunge kilichopita tulikubaliana kuhusu kamati tofauti. Alikuwa ameahidi kukutana nasi tena kuhusiana na swala la Afrika Mashariki bungeni, alisema mmoja wa washirika wa karibu wa Rais William Samoei Ruto. Kenya Kwanza, mrengo ambao unaongozwa naye Rais William Samoei Ruto, umeweza kuteua watu 15 kwa uchaguzi wa Afrika Mashariki ambao ni aliyekuwa seneta wa kuteuliwa David Sankok pamoja na Hassan Omar. Wengine ni kama Yasa Jaba, Salim Boside, Lilian Tomitom, Cyprian Iringo, Jonas Kuko, Abdikadir Aden, Faladha Imani, Joel Nyambane, Godfrey Korobia, Frederick Mteti Charles, Zipora Kireng pamoja na Rebecca Luweia. Pia wote wanamezea nyadhifa hizo mate kuweza kuchaguliwa na wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza ili kuweza kuwakilisha taifa la Kenya katika bunge hilo la Afrika Mashariki almaarufu kama East Africa Legislative Assembly. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Kwa kawaida, jina langu nafahamika kama Unyancha Edwin.